Yaani ndio hivyo mpenzi wangu yani. Yani mpenzi wangu yani. Hii nashindwa hata la kuongea mpenzi wangu.
Mi sawa, nimekuelewa. Lakini mpenzi wangu leo leo tu basi angalau tuangalie wiki hii inaendaje, maana mara tu ghafla.
Sasa jamani, mimi kingine naendaje nikifariki leo nitakupata lini? Eh?
Hayo ya Mungu.
Sawa ya Mungu, lakini ya Mungu ndio hivyo, usiweke kesho kesho kutwa, tukubaliane. Kwani kitu gani mpenzi wangu eh?
Hamna tatizo, mbona haraka mpenzi wangu, si unanipenda?
Yaani mwenzako nina midadi.
Ah.
Nimechanganyikiwa miaki ya Mungu we mtoto we. Yeah.
Sawa, ila msubiri basi, mbona haraka? Usiwe na haraka mpenzi wangu.
Sasa subiri subiri hiyo subiri subiri ndio inaumiza kama tumbo. Subiri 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 ndio maisha na tuondoke bwana mpenzi wangu kanipe burudani. Bebe nango ye.
Na haraka haraka ina baraka.
Ndio maana yake.
Ila kwanza unayaweza, maana tusije tumeingia katika mechi fainali, najikuta mtu ulimi huu umekutoka ukafia kifuani. Mimi sitaki madakesi na mtu, maana show yangu mimi nimejua mimi mwenyewe.
We hapa ndio usipime.
Kweli.
Hapa mimi ninashoka kama mbwa vile na kichaa. Nikianza mwanangu la duniani, ngoja kwanza nikupe mfano wewe.
Basi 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 basi.
Naning'inia kwa chini. Basi mimi noksi. We.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe nakusikiliza mpenzi wangu. Yaani naenda kukuonesha balaa duniani.
Baba. Yesu! Hivi akili zina ukaa mzima wewe?
Gege.
Ah, kweli nimeamini mtu mzima dawa. Wewe naona akili huna wewe.
Gege bwana.
Ah, yaani umekaa umefikiria unaanza kufikiria unasema na watoto wadogo barabarani kweli?
Samahani kidogo. Ah. Gegedu.
Unanizalisha mimi.
Gegedu mwanangu Gegedu, mbona unataka kuniharibia lakini Gegedu unataka kuniharibia lakini. Ye.
Wewe nikuharibie nini? Nikuharibie nini mimi? Eh? Una akili una mtoto mdogo kabisa, mtu mzima una ndevu zimesha. Wewe umezeeka, wewe mzee bwana, mbona unanibisha mimi mtoto wako mimi mamako mimi mama nitamwambiaje sasa masuala unayofanya?
Mama yako Gegedu huyo mama yako wa nje.
Ha? Acha ujinga bwana wewe.
Nyumba ndogo hiyo Gegedu. Yeye mbona unataka kuniharibia nyumba? Gegedu lakini mbona hivi? Hebu nenda na mambo yako kwanza. Eh?
Hivi
Wala umeniamkia mia au kitu gani?
wewe najua kama ni mbovu mgonjwa. Sio mzima wa afya.
Gegedu. Gegedu.
Ukianguka hapo kifia hapo inakuwaje? Eh?
Gegedu, mambo maneno gani sasa Gegedu?
Dege dege lako linapona lini sasa? Dege dege lako unauma.
Ye, bebe nangu Gegedu.
Haki ya Mungu baba, nakwambia watoto kama watakuua.
Ye. Gegedu.
Hey, unauma dege dege. Ah, mimi ni kwamba kweli, mimi simo.
Gegedu maneno.
Na nakuacha ukifa hapo ufe. Mimi simo. Nakwambia kabisa.
Gegedu.
Alafu cha mwisho, dozi zako uje umalizie. Haki ya Mungu, uje umalizie dozi zako. Mimi nishamaliza. Ukianguka hapo utapiga simu je kuchukue.
Kwa umeamua kunisilibia Gegedu.
Sio kukuharibia mimi. Wewe baba unatumia dozi bwana, wana wewe kifafa.
Gegedu.
Umeasirika. Baba una hata ustaarabu, tulia basi mtu mzima bwana na wewe. Ah.
Gegedu unanisilibia Gegedu mwanangu. Unanisilibia ndani ya nyumba ndogo. Nani mke wangu achana naye.
mke wako nani? Mke wako nani? Ndio maana mimi nakwambia unayaweza, nayaweza mimi. Kumbe unaona unataka kunifia unipe badakesi. Babu samahani.
Ye.
Naomba ufanye yako na mimi nifanye yangu. Mwangalie mtu mzima. Unataa unataka kunipa madakesi, naomba niachege maisha yenyewe hapa.
Sala.
Ah, koma.
Acha yule mtoto achana na maneno ya yule mtoto, achana naye yule mtoto Sala. Sala. Achana na maneno ya yule mtoto bwana. Mtoto kashakosa lazi yule, achana naye Sala. Haki ya Mungu Sala. Yeye umeshani nani Sala unaniacha vipi? Sala. Ah, Gegedu mfala mtoto huyu. Ningejua hata nisingeliza toto kama lile. Sisi navuta bangi lile Gegedu mfala lile. Litalitambua ngo litalitandika bakola lile. Wewe liache tu.
Sasa kaenda. Yote namsubiri.
Bibi, bwacha uoga bwana.
Sasa mpenzi wangu mambo gani unanifanyia lakini unakuja bila taarifa lakini unanistua hivyo.
Hayo ni mahaba. Ukisikia mahaba ndo hayo, mtoto wa kiume. Njoo.
Wewe maba gani unanistua bwana mimi mpaka unataka kunitia roho maana roho inaniambia bwana.
Bwana njoo. Ah, nikumisi.
Wewe bwana akili utakuja wewe unajua.
Mtoto mdogo kama yule unaanzaje kufa?
Bwana unaona tisha bwana hata mimi kusubiri muda wote huo hata haufiki bwana ulikuwa unafanya nini?
Kusema kweli mpenzi wangu nimechelewa. Na tatizo lilonifanya nichelewe ni mama. Alitoka. Kaniambia naenda hapo, narudi sasa hivi. Sasa mimi mamangu mambo yake mengi, anacheza vikoba. Kaenda kule, sijui nani hajatoa, akaanza kumfuatilia. Fuatilie, fuatilie. Mimi subiri, subiri. Na mimi nimeogopa ni pale nikitoka Kuna wizi nyumbani, wakiiba je?
Wewe usio unanipanga panga hapa.
Ah,
Ukawa umepita sehemu, umejiegesha kidogo, ukasema kuna bwana mmoja nimemweka sehemu ni mali wewe na wivu na wewe.
siwezi kukupanga kwa sababu nakupenda.
Unanipenda kweli?
Yaani mimi nakupenda mpaka naumwa. Yaani kama nina jicho basi nina jicho la tatu kwako.
Nasemaga hivyo hivyo. Alafu mtu anaingia mzima mzima anatoka na pesa.
Sijui mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Kweli?
Yaani iko tu nakupenda mpaka naumwa.
Nyie mnasemaga hivyo hivyo alafu mwisho wa siku mwanamke anatoka na pesa. Mtoto utaniua.
Ah.
Mtoto mimi unaniua mimi.
Gegedi, Gegedi.
Mama.
Hiyo ndio elimu. Hiyo ndio elimu mwanangu.
Sasa baba vipi?
Mwanangu, hiyo ndio elimu.
Bwana siku shikamoo bwana mzee wangu.
Unaacha kusoma Gegedu na kupatia miji mama, si ndio maana yake? Ndio maana wewe unafeli shule. Mitihani yako yote imechochwa misikio, unafeli shule. Kumbe kwa ajili ya miji mama kelele wewe. Lazima nikwambie ukweli.
Baba subiri. Subiri, subiri, subiri.
Pumbavu na wewe.
Tengua kauli yako kwanza.
Nani wife?
Mimi sio mama, mimi ni msichana mdogo tu.
Yeah. Baba nangu.
Ehe, mimi ni msichana mdogo, tafadhali baba. Ongea kote lakini sio kuniambia mimi ni jimama.
Msichana mdogo yuko wapi? Kuna msichana mdogo hapo. Gegedu.
Tengua kauli kwanza.
Gegedu.
Unataka kuniharibia basi tena.
Gegedu utaendelea kufeli. Tena utafeli kila sehemu, utafeli primia hiyo, utakuja kufeli mpaka chuo, utafeli kila sehemu.
Kwa hiyo
Kumbe una usimama wako jamani wewe.
Mama
Kelele mama nini?
baba, mimi sio mama, mimi nishakwambia tengua kauli yako. Mimi ni bado mtoto mdogo sana, sawa babangu
We.
mtoto mdogo ndio.
eh?
Maana baba acha kunikandia bwana baby
Mtoto wana mtoto mdogo.
Alafu nisikilize na wewe, nisikilize.
si.
Kumbe unasoma.
Mimi sisomi.
Nisikilize. Cha kufanya soma kwanza. Haya mambo yapo. Usiharakie mtoto mdogo. Nyio. Hebu niache mimi.
Vipi? Baby, mimi sisomi bwana.
Unataka kunipeleka Segerea mimi wewe?
Haki ya Mungu mimi sisomi.
Hebu tulia huko.
Sasa baba wewe umenipeleka shule lini mimi?
Ngoja mimi nikwambie.
Wewe umenipeleka shule lini?
Nakwambia hivi, kuanzia hii leo mimi sio baba yako.
Wewe nakuuliza swali mimi, wewe umenipeleka shule lini mimi? Wewe unakuja kunikandia mimi mwanafunzi toka lini?
Wewe ulivyoniharibia kule umesahau. Wewe ulivyoniharibia kule umesahau.
Sasa si mzee wangu.
Niko na katoto kazuri kabisa kipota hapo mtoto la duniani kwa kienyeji umeniharibia kule mimi naanguka. Sina nini. Na mimi nimekuharibia kwa raha zangu.
Kwa maana yake kumbe wewe umekuja kuniharibia.
Wewe sio mwanafunzi.
Wewe umenipeleka shule lini mimi?
Ukivishwa uniform ufai kuwa mwanafunzi.
Sawa nikivishwa au unakuja unaniambia mimi mwanafunzi umenipeleka shule.
Ila Gegedu. Ila kwa kweli yule mama si mchezo. Utakuja kufa pabaya Gegedu. Mtu kweli.
Zigo.
Hata mwenyewe niko ni adonge, kuna mtoto ananifahamie. Ila Gegedu uko vizuri mwanangu. Ye, yeah, mama hilo. Idara zote ameumbika. Mtoto utakuja kufa wewe.
Na mimi najua kuchagua ile zigo.
Utakufa pabaya.
Sasa wewe umekuja kuniharibia, umeshanharibia mtoto kashaondoka.
Gegedu utakuja kufa pabaya.
Mimi nimekumind bwana.
Mwanangu, basi Gegedu sisi nakwambia mwanangu. Yale yaliyopita si ndwele, tugange yajayo sasa. Sisi sote mafataki tunaelewana, sawa? Nisamee bure mwanangu, sawa? Twende tukale ugali na papa. Twende tukale ugali na papa mwanangu. Ugali muhogo na papa mtamu. Furahia basi, chekelea basi kidogo, chekelea basi.